نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa watukufu Islam, sikitiko langu ni kwamba madarasa kama haya watu hawaoni umuhimu wake. Tumesali safa 4, safa 5, lakini tazama ni wangapi wanaotoa muda wao kwa ajili ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na si ajabu hawa hawa wanaokimbia madarasa ndio wanakaa kwenye genge la migahawa, wanaanza kutoa kritike na mambo ya dini wakati hawajasoma dini na wala hawaijui. Huyu ni utovu wa adabu watukufu Islam, na ni kutokuwa na heshima na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona hatujaona watu wamekaa kwenye migahawa wanaanza kutoa kritiki na mambo ya udaktari na kufanya operation watu? Na ukimuuliza anakuambia hiyo sio fani yangu. Lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kila mtu anaiparamia gisi anavyotaka. Kila mtu anaparamia dini gisi anavyotaka. Hajui dini, lakini ni wa kwanza kutoa kritiki. Imamu anapoanza innal hamdalillah darsa, yu wa kwanza kusimama na kuondoka msikitini. Na leo tumeingiliwa na balaa watukufu wa Islam, janga. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nusura yake. Kuna watu wanajiita Qur'aniyun, hawakubali hadithi za mtume isipokuwa Qur'ani tu. Yeye anakuambia mimi bila Qur'ani usiniambii kitu. Ndugu yangu, hacha ujinga, huyo ni ujinga. Kuna mambo ambayo yamekuja katika hadithi za mtume ndiyo yanakuja kutafsiri Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala alitufaradhishia sala tano, lakini katika Qur'ani mwanzo hadi mwisho hautaona sehemu ambapo Allah amesema sala ya dhuhuri salini rakaa 4, magharibi jalieni rakaa 3, alfajiri salini rakaa 2. Hamna shekhe katika Qur'ani. Lakini kwa nini tunasali sala ya alfajiri rakaa 2? Ni kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndizo zinakuja kubainisha na kupambanua zile sala tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufunza katika Qur'an.
Alituambia katika Qur'an. Kwa nini adhuhuri tunasali raka 4? Hadithi za Mtume ndio zilitufasiria namna gani alivyokuwa anasali kipenzi cha Allah Mtume Muhammad. Masikitiko watukufu wa Islam, darasa linaanza watu wanasimama, alafu hawa hawa watu ndo wanakaa kwenye migahawa kritike ule imamu, hapana tumtoe. Yale mambo anafanza si hatuyakubali, tunayapinga, tuandikeni barua. Wanani wako tayari, wekeni saini zenu. Mapinduzi katika Uislamu ni haram. Kumpinga kiongozi katika Uislamu ni haram. Labda awe amekuamrisheni mabaya na akakukatazeni kufanya mema. Madama kiongozi hajakuamrisheni mabaya, hajakukatazeni mema, hajakuzuieni kufanya khairati, haijuzu kumpinga kiongozi. Na ukimpinga kiongozi unakuwa umeenda nje na mwenendo na desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tufunge msikiti hapa, tumesali raka safa 4. Wallahi tuulizane arkanu swala, wanani wanazozijua nguzo za sala? Wanani wanaojua wajibatu swala, wajibu wa sala, sunanu swala, shurutu sihhati swala, wangapi wanazijua? Ya akhi, hawazijui shekhe. Katika dini ni wambumbumbu, wambumbumbu shekhe katika dini, lakini wanatoa kritika kukritike mambo ya dini. Hatuwezi tukafika, ndugu zangu Waislamu, jinsi tunavyoheshimu madaktari, fani ya udaktari hatuiparami kuizungumza, vile vile na hii elimu ya dini ndo aula tuiheshimu. Sisi tunaongeongea dini jinsi tunavyotaka shekhe, huyo ni utovu wa adabu. Watu hawajui dini, lakini watakaa wamwebe na fikra zao zinawatuma, ndo wanaenda hivyo hivyo, na ukiwatazama wote hamna hata msomi wa dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Miongoni mwa misiba, na huyu pia ni msiba, na huyu pia ni msiba. Wallahi mimi naamini wengi wao tukiwasimamisha tuambie tofauti ya sunna na faradhi hawajui. Chuki binafsi, mtu yuko tu na chuki, simpendi ule, simtaki tu. Bwana, kwa nini mimi simtaki Sheikh? Ishi kinakufanyia si kheri, sikitaki. Kwani ukikifanya ni hela mnampa yeye? Anapinga tu Sheikh. Tahadharini msije mkajikuta mko katika wanafiki ambao walimsumbua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ni Waislamu, tunaanza na darsa kama kawaida. Kabla ya kuingia moja kwa moja, tutaanzia kipengele ambacho tumesimamia. Tuko tunazungumzia tarbiyatul Islam au tarbiyatul islamiyya. Tunazungumzia at-tarbiyatul islamiyya, malezi ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba mwanadamu akamwacha kama mnyama. Kuna utaratibu na malezi na adabu na mpangilio ambazo dini imetupangia tujue jinsi ya kuishi sisi wanadamu. Tusiishi kama wanavyoishi mbwa, tusiishi kama wanavyoishi mbuzi. Hapana Sheikh, walaqad karramna bani Adam, tuliwakirimu wanadamu. Moja wa takrima za mwanadamu ni kupangilia utaratibu wa kuishi na mazingira. Mbuzi ana utaratibu wa kuishi? Lakini wewe mwanadamu una utaratibu wa kuishi na mazingira. Turudi nyuma kidogo, fadlu sabri ala almusibati, tutizame subira za mtu kuvumilia wakati wa msiba. Na msiba wa tukufu wa Islam sio kufiliwa tu, hata mtu kuto kusoma dini ni msiba shekhe. Kuto kuisoma dini ni msiba wallahi. Kuto kusikiliza madarasa ni miongoni mwa misiba shekhe. Kuna watu Allah aliwapiga mihuri katika nyoyo zao, kila darasa linapoanza kana kwamba msikiti unamwashana simama, afadhali apoteze muda Amekaa kwenye genge la kahawa. Huyu ni msiba pia, ndugu zangu Waislamu. Ndani ya miezi miwili Allah akitupa uhai tunaopokea mwezi wa Ramadhani. Leo tunasabia tunabakiza mwezi mmoja na wiki tatu tuingie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uliza sasa, arkanu siyam, nguzo za saumu ni zipi? Wajui. Mtu ana miaka 40, 50, 60 ndani ya Uislamu hajui hata nguzo za swaumu. Lakini linapokuja swala la mapinduzi msikitini, swala la kumpinga imamu kiongozi, ni wa kwanza kuandika na kusaini. Walilasafi shadid, na kubwa zaidi, kuna wale hata huyu msikiti hawausalii. Kuna watu humu msikitini hawaingiaji. Leo wana takriban miaka 20 hawaingii kusalia msikiti, lakini na wao wanaandika majina yao na masaini wanaweka. Na wengine wanaenda kutafuta watu ili mradi ionekane idadi ni kubwa. Weka saini yako na jina lako, tuonekane kama tumevipinga, tuonekane tumepinga. Ya akhi, hiyo ni haramu kumpinga kiongozi. Na hilo ni tatizo la kutokuwa mnasikia madarasa, hamjui umuhimu wa kiongozi ndani ya Uislamu. Huyu ni msiba. Msiba sio kufiliwa tu, sawa, hata kupoteza dini, kuritadi. Leo watu wengi dini yao wameipoteza ya akhi. Hii yote ni misiba. Kuna watu wanajua msiba ni mpaka afiliwe na mama au baba au shangazi au mke au mtoto, ndo anajua msiba. Hata kutokukaa darasani ni miongoni mwa misiba. Tahadhari usi katika wale watu ambao Allah tayari nyoyo zao aliziweka mihuri. Asabru ala almusibati, kuwa na subira kwenye msiba. An Ummi Salama, kutoka kwa Ummu Salamata radhiyallahu anha qalat, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul. Siku moja Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anasema nimemsikia kipenzi cha Allah mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, ma min abdin tusibuhu musiba, hakuna mwanadamu atayepatwa na msiba wa aina yoyote, fayaqulu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha akasema sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola wangu kwenye huyu msiba nipe ujira. Wakhluf li khairan minhu, na unifanikishe katika kheri zaidi kuliko hichi ambacho nimepoteza. Illa ajarahu Allahu fi musibatihi, isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu atampa ujira katika msiba wake. Wa akhlafa lahu khairan minha, na atamfanikisha bora zaidi kuliko kile alichopoteza. Akhrajahu Muslim. Maneno madogo. Unapopata msiba, labda umeibiwa mtaji wako, ukasema inna lillahi, sote ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah, na kuomba unipe ujira katika msiba wangu. Ukisema hayo maneno, wakhluf li khairan minhu, na unipe kheri zaidi kuliko hichi ulichochukua. Illa ajarahu Allahu fi musibatihi, mtu huyo Allah atampa ujira katika msiba wake na atampa bora zaidi. Ikiwa kwamba ni mtaji alipoteza, basi atampa mtaji mwingine wa kheri na mwingi kuliko ule aliopoteza. Sio ni maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo mtu msiba anahangaika, mtu anatoa macho, anatoa macho, Mwingine mpaka anaongea vibaya, anapoteza na imani yake. Hakuna nyakati za mtu kuchuma sawabu kama wakati wa mitihani. Ukatulia, ukawa na subira, ukajua haya yanayonisibu Allah tabaraka wa taala ndiye aliyenipangia. Ya akhi, ukivumilia ukasubiri, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa na atakurejeshea kile kilichokutoka ambacho ni kheri kuliko kile ambacho ulichopoteza. Tumemaliza adabul muazzi. Tunaingia katika kipengele adabul muazzi, adabu za mfariji. At-ta'ziyatu tuqaddimu lilkabir was-saghir min ahli al-musibati. Rambi rambi, kumpa pole, mkono wa pole mfiwa, si kama haya ambayo tumezoea leo. Unaona watu wanatoka mazikoni, kwa sasa familia ya mzee Ramadhani Hassani inatoa shukurani kwa kujumuika nayo kuja kumzika mauti wao, na kwa sasa Allah atakulipeni thawabu gisi mlivyokuja salama, awarejesheni salama, mkono wa pole mpeni mzee fulani. Hayo mmeyatoa wapi? Mzee fulani mpeni mkono wa pole. Wafiwa wote wanapewa mkono wa pole, wanamume wote waliofiliwa na ule msiba, wote kidini, wote wanapewa mkono wa pole. Sasa ndio utaona watu wote wanamkusanyikia mzee pole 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 pole, na anakuwa la haula wala quwwata illa billah. Wote katika familia wanapewa mkono wa pole. Ambaye ni mjomba wake alimpoteza tunampa pole, ambaye ni babake mdogo tunampa pole, ambaye ni kaka yake tunampa pole, ambaye ni babake mzazi, wote wanapewa pole. Sheikh, ndio dini hii. Tena wakubwa na wadogo, awe mkubwa awe mdogo. Sasa leo kuna wazee wanapenda ufahari mwingi kwenye kilio, kama hajampa mkono wa pole yeye anaona kama wamemwangushia na wamemvunjia heshima yake. Baadhi ya wazee, lakini sio wote, baadhi ya wazee. Kuna mzee akitoka Maka kuhiji, kama hujamuita haji, anaona kama umemvunjia heshima yake, anaona kama umemvunjia heshima yake mpaka uongeze haji, anaona ndio heshima yake umeikamilishia. Haya mambo hayapo katika dini. Eti ukitoka kuhiji tunakuita haji, ukitoa zaka tunakuita almuzaki kwenye kutoa zaka. Mbona na yenyewe ni nguzo katika nguzo za dini kutoa zaka. Ukitoa zaka tukitaja almuzaki, lakini mtu akihiji tu ya haji ya haji, la haula wala quwata illa billah. Watu kupenda vyeo na madaraka, hasa washangazi hawa washangazi, wabi mkubwa wale washangazi wale. Kwanza ukimsalimia, ukimpa salamu, kama hujamwambia shikamo, anaona kama we ndio sisi tulikufunza hivyo. Ulishampa salamu ya Allah tabaraka wa taala, anataka umuongeze na shikamo. Tena shikamo hizi siku ni za maajabu. Shikamo, mtu anainama kidogo, shikamo shikamo. Haya mambo hayafai. Salamu ya Allah inatosha. Washangazi zetu, mbona mnavumilia salamu za Allah zinatosha. Mtu anapokupa salamu ya Mwenyezi Mungu, eti bado hujanipa heshima yako, nitolee na shikamo. Shikamo shangazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayib, tunapata faida kwamba mkono wa pole anapewa wafiwa wote, awe mkubwa awe mzee, yoyote ambaye kilio kinamsibu anapewa mkono wa pole. Sawa. Qala Ibn Qudama, sikia Imam Ibn Qudama katika maneno yake mazuri rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema wayustahabu ta'ziyatu jamii ahli almusibati, ni jambo la kupendeza kupewa rambirambi na pole watu wote wafiwa, pasina kutazama mtu fulani haswa. Kama gisi leo tunatazama wale wazee wakubwa mfamilia ndo anateua mmoja, eti mkono wa pole mpeni mzee fulani. Wafiwa wote ambao kilio kinawasibu wapewe mkono wa pole. Kibarihim wa sigharihim, wakubwa kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo.
Illa anna alfuqahaa istathnu min dhalika as-sabiyya as-saghira ghaira almumayyizi, isipokuwa tu maulama walisema mkono wa pole hapewi mtoto mdogo ambaye hajawa na kujua hichi ni kizuri au kibaya. Sio mtu asikie hili darasa, mmesikia? Na watoto tunawapa mkono wa pole. Anamfuata mtoto wa miaka 4, pole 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 pole. Ule mtoto ambaye anatizama juu kama unamchanganya. Lakini akishakuwa mtu wa kupambanukiwa lizuri na libaya, ashakuwa anafahamu, anapewa mkono wa pole. Li'annahu la yaqilu maana ta'ziya. Kwa nini huyu mtoto mdogo apewi mkono wa pole? Kwa sababu hana akili na afahamu ta'ziya maana yake nini, ile salamu kumfariji rambirambi mfiwa, hajui yeye anajionia. Kuna mtu hata mtoto mdogo anafiliwa na mama, hajui ya nini, ni mbona watu ni wengi. Na pakipita siku ndo anaanza kukuuliza, papa, mama iko wapi? Hajui kama mama amekufa, maskini. Anakuuliza mama iko wapi? Sasa huyu mtoto mdogo tukamwambia pole pole, wakati hajui kinachoendelea. Sheikh. Wakadhalika la yu'azzi ar-rajulu al-mar'ata shabba, vile vile haijuzu mwanamume kijana, vijana nisikieni vizuri, haijuzu kijana mwanamume kumpa mkono wa pole binti. Hey, salamu aleikum, pole Aisha, pole yo pole. Utaleta fitna ya akhi, haijuzu shekhi. Khashyata alfitna, kwa kuhofia pasiji kwenye hiyo pole yako hiyo, mwanzo ilikuwa pole, baadaye inakuwa mama yake na pole. Tizama wa vijana wanamume wenzako ambao kilio kinawasibu, wape pole, inatosha. Tunaingia katika kipengele kingine, min munkarati ta'zia, katika mambo ambayo yamekatazwa na dini na wengi wanayafanya wakati wa kupana pole vilioni, rambirambi. Qira'atu surati al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahadun alfa marra, kusoma qul huwa Allahu mara 1000. Kuna watu wanakusanyika shekh, wako na bid'a, familia nyingi shekh, hasa hizi familia ambazo mambo ya dini usiwaambii, wamebobelea bobelea katika mambo tu ya maajabu ajabu shekh. Na hii ni misiba kwenye familia, kukosekana mashekhe, walimu wa dini. Ndio pale utakutana familia nzima ni wacheza mizuka, na katoto ka miaka 4 kako na majini. Ndio mazingira yamekulia hemo ya mizuka mizuka ya akhi. Hatukuwazoeza mazingira ya dini, na matatizo yanaturejelea si wenyewe, matatizo yanaturudilia si wenyewe. Unasikia ile familia wale ni maarufu shekhe, wanakuwa wacheza mizuka, wacheza mizuka wale. Na familia nyingine unakutana wengi ni wapiga jasmini. Shangazi alikuwa mpiga jasmini, mwimba jasmini. Basi utakutana na bujukuu, utakutana na mjomba wao ndio alikuwa mpiga gita kwenye jasmini na supa pa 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 pa, pa. Nimesema mtaniweza, hamniwezi. Watu wanakaa pale, la ilaha illa Allah, mambo ya upuuzi tu. Basi unakutana hiyo familia wengi ni waimba jasmini na wapiga jasmini. Mambo ya haram hayajuzu katika dini. Familia zetu tuzilee katika maadili mema. Mtoto angali mdogo, anza mweke madrasa, mkazie shekhe, some dini, some dini ya akhi. Utaona faida baada ya kuingia katika kaburi yako shekhe, kuwa ulimlea katika mazingira mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa waladun salih, isipokuwa mtu aliyeacha mzazi mtoto mwema ambaye atakayekuwa anamuomba baadaye, anamuombea dua baada ya kufa. Sasa wewe unahitaji mtoto wako akuombee dua baada ya kufa, wakati ulimlea katika mazingira ya kitchen party na mizuka, atakuombea dua gani? Hakuna faida utayopata hapa ndugu zangu Waislamu. Na haya hatuwezi tukayajua isipokuwa tumesogelea madarasa, tu tunajikita kwa kusikia madarasa watukufu Waislamu. Tayib, kuna watu wakifiliwa wanakusanyika qul wallahu 1000 wanazisoma rajaan, huku nakuta mtu anataraji kwamba hizi thawabu ziko zinamwendea maiti ndani. Haya mambo hayajuzu. Au surati Yasin, au wanasoma suratu Yasin au al-Fatiha au alhamdu, sawa, kwa manuizi ya kwamba hizi thawabu zinamwendea marehemu.
Haya mambo ni bid'a katika dini, Sheikh. Kuchukua Qur'an unasoma qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u. Sheikh anapoteza muda huko, anajua kama marehemu maiti ndo anapata zile thawabu. Hizi ni bid'a, sio katika sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, tawzi'ul khitma, kusambaza kilio. Kuna baadhi ya familia wanapofika kilio wanachukua siku tatu kwanza. Kwanza hizi siku tatu la asla la, hazina asili katika dini. Kisha wa lilasafi shadid, na kubwa zaidi, hizi siku zao tatu wako na ile siku ya mwisho ndio siku ya kusambaza. Itachinjwa mbuzi, gazeti za soda hapo, watu wanakula wana nini. Haya mambo yote siku tatu kwanza bid'a. Na hichi kitendo cha kupika chakula, mnachinja, mnakunywa, eti mko mnamtaja historia ya marehemu, bid'a, sio katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tawzi'ul khitma, watu kusambaza na kufanya khitma. Wa qira'atuha liyaqra kullu minhum juz'an min alqur'ani waqta al'azai. Unakutana watu wanapanga muda maalum ile siku ya kusambaza kilio, kila mmoja anasoma juzu ya Qur'ani, huyu anasoma juzu, wengine juzu, wengine juzu, wengine juzu, wanazunguruka hapo familia kule, wani ulipikwa wali, pilao, soda, nyama, kachumbari, alafu wanaweka kitezo katikati, kila mmoja yuko nasoma amma yatasaaluna anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamuna thumma kalla sa. Mtu macho anakuwa ruje kwa ule moshi wa ubani kama mvuta bangi, anafikiri kama yuko napata thawabu, kumbe maskini anajichokesha bure. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nikwambieni ni watu gani wanaopata hasara zaidi? Ni wale walipoteza muda wao wanafanya kheri ili huku wanajua kama wako wanapata thawabu, kumbe maskini wanapoteza muda wao bure na hakuna chenye wanapata. Hakuna chenye wanapata. Jambo lingine ambalo ni katika munkarat, mambo ya chukizo, la asla laha fi din, hayana asili katika dini. Ma yafaluhu kathirun minan nas min alijtimai thalathata ayamin wa kulla khamisin, ni yale mambo ambayo wanafanzaga wengi katika vilio. Jamani, si ndio vilio vyetu? Siku tatu tunatia kilio, siku tatu. Haya mambo hayapo katika dini, shekhe. Wa kulla khamisin, na kuna wengine wanakusanyika kila Alhamisi jeudi, wanaanza kutaja tarehe na historia ya maiti yao. Mzee wetu alikuwa hivi, alikuwa mpole, alikuwa mwenye kupenda watu, alikuwa mwenye kusimamisha sala. Huyo anamaliza, anakuja mwingine anaanza kutaja historia yake, anamaliza, anakuja nyingine. Walikusanyika pale Kitezo, wenye kusikitika, wamama wamewekana makanga yao pale. La ilaha illa Allah. Haya yajuzu katika dini, Sheikh. Na hapa wengi Burundi haya alhamdulillah, lakini nchi zetu jirani hapo la ilaha illa Allah ndo ambayo yamejaa katika nini, katika vilio vyao. Thumma al-arba'in, na kuna watu wanakusanyika baada ya maiti kufa kwa siku 40, wanaanza kutaja habari na sira ya maiti yule. Thumma sanawiya, na kuna watu wanakusanyika limoja mwaka, kila inapofika tarehe ya yule mzee fulani alikufa, kama ndo alikuwa baba wa familia, basi ile tariki wataiandika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 ndo alikufaga. Kila inapofika tarehe 6 mwezi wa 7 kila mwaka, familia inakuwa inakusanyika, wanapika chakula, wanaanza kutaja historia ya marehemu. Haya mambo hayajuzu katika dini, bid'a, hakuyafanza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Allah tabaraka wa taala anasema ma atakumur rasulu fakhudhuhu Yale ambayo alikuleteni Mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo Mtume alikukatazeni kaeni mbali na mambo hayo. Watukufu wa Islam, tushikamane na sunna, ndiyo kufaulu. Sunna ndiyo desturi yetu, sunna ndiyo mila yetu, sunna ndio kufaulu kwetu, chini ya fahami salafi salih, chini ya ufahamu ya wema waliotutangulia. Bid'a ingine ya kilioni, katika bid'a ambazo watu wanazitekeleza, ma yusamihi ba'dhu nnasi isha almayit. Kuna baadhi ya watu wanakuaga na usiku ambao waliupangaga jina usiku wa nini? Wa maiti, liisha ya maiti, kwa kusudia maiti ambaye ni yule mzee fulani aliyefariki au mama yao fulani au mtu fulani katika familia. Basi huyo usiku wa maiti, usiku mzima hawalali, buji zitakongwa, udi utawashwa, wakianza kutaja historia ya maiti. Na kuna wengine wanasema huyu ni usiku wa wazazi wawili, basi ndo wataka pale watoto hao waanze kumtaja baba yao, waanze kumtaja mama yao, waanze kutaja historia. Haya mambo yote ni bid'a, hakuyafanza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anapokufa mwanadamu, kenda ndugu yangu, ni nyinyi kumuombea dua na wala sikulialia sana. Kilio chako katika kufiliwa na kuomboleza kwako hakutomrejesha, lakini dua yako itamsaidia kule ambapo ameelekea mzazi wetu. Dua yako inafika, lakini kilio chako na kuomboleza, hajakatazwa mtu kulia na kusudia kilio cha kuomboleza. Watu wanalia mpaka wanamkufuru Mwenyezi Mungu, anasema makosa kana kwamba utafikiri yeye ndio wa kwanza kufiliwa duniani. Wangapi ambao walikuwa kuona hata wazazi wao? Wangapi waliishi maisha ya uyatima? Tembeleni vituo vya mayatima, mtapata mawaidha Sheikh, na mtakuwa na subira katika mitihani. Mtaona kumbe sio mimi wa kwanza, kuna wale ambao walitutangulia waliwapoteza wazazi wao kama sisi. Na ndo kanuni ya dunia, hakuna mtu aliyekuja kuishi hapa duniani milele Sheikh, lazima tupishane. Fayajma'u an-nasa sanawiyan, sa katika huyo usiku wa maiti utakutana watu wanakusanyika ndani ya mwaka, ha? Au fi shahri Ramadan ala anna hadhihi sadaqatu an mayitihim, wanakusanyika wanaanza kutaja historia, wenye kusoma Qur'ani huku wakinuia kama wako wanamtolea sadaka maiti wao. Haya mambo ni bid'a. Kisha wanaanza kutaja na kusoma Qur'ani sawa, katika nafasi hasa, huku wakinuia kwamba hizi thawabu zinamwendea aliyefariki. Qala Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah rahmatullahi alayhi wasi'a, anasema kwamba wakana min hadihi sallallahu alayhi wasallama ta'ziyatu ahli almayyit, katika mafunzo na mwenendo na desturi ya Mtume alikuwa anawapa rambirambi na kuwapa pole wafiwa, sawa. Walam yakun min hadihi an yajtamia liluzai, wala haikuwaga mwenendo wake eti wanakusanyika Mtume na maswahaba wanakaa wanaanza kutaja historia ya maiti na nini. Hayo hayamo shekhe, ni kuwapa pole, intaha al-amru, kisha basi shekhe. Wayaqra'u al-Qur'an, wala wakajikusanya Mtume na masahaba eti wanaanza kusoma Qur'an kwa sababu ya maiti. Hapana, hayo hayakuwa. La inda qabrihi wala inda ghairihi, sio kwenye kaburi hawasomi Qur'ani, wala nyumbani kwake walikuwa wasomi Qur'ani. Katika mwenendo wa Mtume, mwenendo wake ulikuwaje? Mtu anapofiliwa anakuja anampa pole, na pole nzuri shekhe, ndugu yangu, ni pole shindikiza na kitu chochote. Ndio Uislamu na mapenzi. Na ikiwa hauna chochote basi mpe pole, inatosha. Lakini kama una uwezo mpe pole, umshikishe hata kitu fulani, kana kwamba unamuingiza faraja shekhe, katika huyu wakati mzito ambao ndugu yetu anapitia. Sasa leo familia zetu ziko na ile bid'a, mkono wa pole tunampa mzee Ramadhani Abdallah, watu wote hao wanamwendea yule mtu kama rais, wanaanza kumpa mkono wa pole. Tena huyo mkono wa pole, mkono wa huruma, na mwenyewe atatoa hela shekhe, ni noti ya 500. Basi mzee ndo atakusanya hivi, akija kufungua pana 500, pana 100, Elfu, la ilaha illa Allah. Akizikusanya zote franga 4600. 4600. Haya mambo tulishazungumza. Kupana mkono wa pole si kwa mtu haswa, kila ambaye kilio kinamuhusu anapewa mkono wa pole, mkubwa au mdogo. Lakini mdogo asiwi mdogo sana ambaye hajapambanua zuri na baya. Jambo lingine katika mambo ambayo yanachukiza, jambo la pili, ikhtiyaru alfadhul munasaba. Naam, tazama adabu za kupana pole. Uislamu ulituwekea hata maneno ya kumpa pole. Ni maneno gani ambayo utasema wakati mwenzako amefiliwa, wakati mtaji umeungua, duka lake limeungua? Ni maneno gani ya kumwambia ndugu yako Muislamu wakati alimpoteza mama yake, mtaji wake umeibiwa, gari yake imeungua? Uislamu ulituwekea maneno ya akhi. Ikhtiyaru alfadhu almunasabati litazia, kuchagua maneno yenye munasaba katika kumpa mtu rambirambi ambao ndio pole. Wal afdalu, na neno nzuri zaidi la kumwambia al-akhadhu bima warada fi sunnati, ni mtu kutembelea yale ambayo yalithibiti katika sunna. Wa min dhalika, na maneno yaliyothibiti ya watu kupeana rambirambi na faraja na pole vilioni, ya mtu kumpa mwenzake pole, ma azza bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ibnatahu fi wafati ibniha, ni maneno ambayo Mtume alimwambia binti yake wakati alimpoteza mtoto wake. Binti ya Mtume kipindi anampoteza mtoto wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa maneno yaliyokuwa mazuri. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, hakika vyote, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vile ambavyo amechukua, na yeye Allah ndiye anapana. Hilo neno ndo la kuambiana, inna lillahi ma akhadha, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vyote anavyochukua, na yeye ndiye mpanaji. Wa kullu indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kimepangiwa kwa ajali na muda wake maalumu. Haimfiki ajali isipokuwa imeshaandikiwa fi lawhin mahfuz. Mwenyezi Mungu maisha yetu yote ameshatuumba na ajali zetu na misiba yetu yote ya akhi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faltasbir waltahtasib, subiri, vumilia na matarajio yako yawe kwa Allah tabaraka wa taala, utosheke kwa kile ambacho Allah amekupangia. Muttafaqun alayhi.
Hapa ni waqala ibnaha wabnaka.
Naam.
Waqala ibnaha wabnaka.
Wa min dhalika ma azza bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ibnatahu fi wafati ibniha, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Sawa. Wa kullun indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Muttafaqun alayhi. Sawa, masha Allah. Jambo lingine watukufu Islam, ad-du'a lilmayyit. Tunapotembea katika vilio, adabu za Uislamu kumwombea ndugu yetu mfiwa, sio sehemu ya kupiga historia ya mechi ya Barcelona na Real Madrid. Sheikh, kuna watu vilioni, watu wamekaa vilioni, wenyewe wamekaa pembeni. Ile mechi ya jana. Alafu Sheikh, Messi ukimwona hizi siku hauoni kama mpira wake uko unarudia kama ule wa zamani. Basi watapiga historia ya Messi. Messi. Hata ule ujira wa kumwombea dua maiti hamna, Sheikh. Kana kwamba hawako kumsiba, kana kwamba sio mawaidha haya ambayo yamewatokea. Huyu ambaye amelala leo tulikuwa tunaishi naye, alikuwa anatembea kama sisi, alikuwa mwenye siha, mwenye afya, Akitembea unasema kweli bonge la baba limetembea barabarani. Lakini tazama leo Sheikh, anakuwa anageuzwa huku, anageuzwa huku, anaenda kulazwa katika ubavu wake Sheikh, hata kuwa na uwezo hata kujitikisa, miaka na miaka iko hivyo. Haya ni mawaidha. Halafu watu wanafika pale wanaanza Messi, jana Sheikh PSG. Sio nafasi ya kuongea mipira ya akhi, sio nafasi ya kuongea mipira. Sunna tumuombee dua maiti wetu, kama faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda wafati Abi Salamata, kama gisi alivyofanya Mtume wakati wa kifo cha Abu Salamata. Abu Salamata alipokufa, Mtume sallallahu alayhi wasallama radiyallahu anhu, kwa Abu Salama Mtume alimwombea dua, faqala Allahumma ighfir li Abi Salamata. Mtume akasema, ewe Mwenyezi Mungu mghufirie madhambi yake, msamehe madhambi yake Abu Salamata. Sawa. Warfa darajatahu, na umpandishe daraja yake, fil mahdiyin, awe na wale walioongozwa. Hii ni dua. Alimuona Abu Salamata tayari Sheikh amemwitika Mwenyezi Mungu. Pale pale Mtume akafika na muombea hadha sahabiyul jalil, akamwombea dua, Mungu msamehe na umpandishe daraja yake, awe katika wale ambao waliowaongozwa huko katika nini, yaumul qiyama. Wakhluf fi aqbihi fil ghabirin, kisha akasema wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, na umweke na umlinde, uchunge mambo yake ya Allah, awe katika watu ambao ni vipenzi vyako hiyo siku ya Kiyama. Manake kun khalifatan lahu fi riaya amrihi, uwe kiongozi kwa kumlinda mambo yake. Ameiacha familia, mke, watoto, umlindie familia yake. Manake uwe kiongozi kwa kumlindia familia yake. Wa hifdhu ahlihi wa auladihi, na umuhifadhie watoto wake na familia yake. Kifo watukufu wa Islamu. Kuna wakati mtu unakufa ya akhi, unaacha mtoto wa miaka 3, mke, nafsi inapanda, lakini utafanya nini? Ndio makadara ya Allah, inabidi ukubaliane na matokeo. Unakufa Sheikh. Huyu mtu katika huyu wakati, hii familia katika huyu wakati inahitaji watu wa kuipa rambirambi na faraja, ili kuwapa nguvu, wajione kama tuko nao katika msiba nao, msiba wao bega kwa bega. Kipengele kingine watukufu wa Islam, tawsiyatul musabi bisabri, kumnasihi aliyesubiri, aliyefiliwa awe na subira. Kumnasihi aliyefiliwa awe na subira. Hii ni katika adabu za nini? Za rambirambi. Fa an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bimra'atin 'inda qabrin, siku moja Mtume amepita hivi pembezoni akamkuta mwanamke yuko kwenye makaburi. Wa hiya tabki, huyu mama alikuwa analia sana ndani ya kaburi. Faqal, pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mama, ittaqillaha, ewe mama muokope Mwenyezi Mungu, wasbiri, kisha subiri. Sio wewe wa kwanza kufiliwa, sio wewe wa kwanza kufiliwa. Muokope Allah, kuwa na subira, hacha kulia kwa maombolezo na usubiri katika msiba wako, kwa sababu ukisubiri unapandishiwa na kupewa daraja na unapata thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine watukufu wa Islam, muwasatu ahli almayyit bisan'i at-ta'am wa ghairihi. Kipengele muhimu, kuwafariji wafiwa katika kuwatengenezea chakula. Kuwafariji wafiwa katika kuwafanzia chakula. Leo mambo yamekuwa aksu, Wafiwa hao hao ndio wanaanza kuwapikia watu kula vyakula. Hao hao wafiwa wako msiba na wanapata tena msiba mwingine, wakuwa wanawapikia watu kuja kula bilioni. Dini inatuambia mfiwa anastahiki apikiwe chakula, apewe. Sio huyo mfiwa yeye huyo huyo ndo anakaa jikoni anapika kuni anawasha, alafu watu wenye sio wafiwa ndo wanakuja wanaanza historia ya Manchester City na Paris Saint-Germain, kumbe wako na ngoja vyakula. Haya mambo hayafai ya akhi. Ndio maana leo wallahi ni hatari. Familia nyingi shekhe utazihurumia katika vilio shekhe, wanapata misiba miwili ya akhi, msiba wa kumpoteza maiti na msiba wa kuwa wanawapikia watu bilioni, wela wote bunaisha. Ameingia msiba wa kufiliwa na msiba wa kumaliza wela wake wote bumeisha. Basi ndio kilio kitaisha, iko nyanga nyanga, hana kitu ndani shekhe. Hela zimeenda wapi? Alikuwa anawapikia watu wanakuja kula, mwendo wa kuwapelekea wafiwa ya akhi. Sio wafiwa ndio wanaanza wanapika, alafu watu wanakuja. Watu wafiwa wana aibu shekhe. Kuna watu wakaushi hata sasa kuna watu wanangoja ikifika tu mida ya chakula, huyo ameshaenda kilioni. Chunguzeni kilioni inapofika saa 4 hapo wagi watu, lakini ifike masaa 6, saa 6, saa 7 pamejaa. Ikifika saa hizi saa 1, saa 1, saa 2 watu wamejaa. Wao nafikiri ni kheri, kumbe wanaenda kutinga vyakula. Mpaka wafiwa shekhe wanaingia katika misiba miwili, msiba wa kupoteza maiti na msiba wa bwela wote bumeisha kwa kuwapitikia watu vyakula. Hii sio tabia ya Muislamu ya akhi. Tabia za kutinga vilioni sio mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ushahidi sio maneno yangu, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'an Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah ibn Ja'far Mwenyezi Mungu amridhia, anasema lamma jaa na'yu Ja'far, pindi ilipokuja kifo cha Ja'far, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipokufa Ja'far, mtume wa Mwenyezi Mungu amesema isna'u li ali Ja'fari ta'aman, wafanyieni watu wa Ja'fari chakula, wafanyieni watu wa Ja'fari chakula, watengenezeni chakula. Faqad atahum ma yashghaluhum, kwa hivi sasa wamefikiwa na mambo ambayo yanawashughulisha. Faqad atahum ma yashghaluhum, wamefikiwa, wamesibiwa na mambo ambayo yanawashughulisha, wanakuwa katika shughuli Sheikh. Kumbe dini inatuambia wafiwa tunawafanyia chakula. Hii sunna zamani ilikuwaga, lakini leo imepotea. Asubuhi asubuhi sikia kiliopo na kuja mikate na maharage. Hivi haiwagi Sheikh. Watu ndio wanakuja kula mikate na maharage ya bilioni. Wazee wetu walikuwa pamoja na mambo yao mengi ambayo walikuwa wanayafanya uzushi bikilioni, lakini Allah awarehemu, walikuwa na nia nzuri. Kilioni shekhe, utaona asubuhi makapu yanapishana wanaleta. Leo hamna. Leo watu ndio wanaenda kutinga vyakula vya bilioni, kuwaweka katika depense wafiwa. Paka mfiwa wallahi unamuonea hata huruma shekhe, unamuonea hata huruma. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa Jaafar aliwaambia watu wake, isna'u li ali Jaafari ta'aman, wafanyieni watu wa Jaafari chakula. Faqad atahum ma yashghaluhum, kwa hivi sasa wamesibiwa na yale ambayo yanawashughulisha, wako katika shughuli nyingi. Hawa wanatakiwa waletewe chakula, na si wao ndio watupikie si vyakula twende kula milioni. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah. Adabu ya sita, النبي صلى الله النهي عما يقع من منكرات عند حلول الموت. Uislamu umekataza annahyu amma yaqa'u min munkaratin inda hululi almaut, Uislamu umekataza mambo ambayo yanatendeka ya makosa ya chukizo wakati wa kutokea kwa kifo. Kuna watu wanafanza mambo ya maajabu shekhe. Fa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummu Salamata, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salamata, Mtume ameingia siku moja kwa Abu Salama wakati amekufa, na hichi kisa tumekitaja na tunarejelea tena. Akamkuta Abu Salamata amekufa. Mtume alipomkuta Abu Salamata amekufa, waqad shaqqa basaruhu, macho yalikuwa yamefunguka hivi, shaqqa basaruhu. Mtume akamkuta mtu amekufa, familia imemzunguruka, hawajui kama huyu tayari ameshamwitika Mwenyezi Mungu mzee. Mtume alipoona ile hali, fa aghmadahu, pale pale jambo la kwanza kipenzi cha Allah, fa aghmadahu, akafanya nini? Akamfunga macho yake. Thumma qal inna ruha idha qubida tabi'ahu albasaru, kisha Mtume akasema hakika roho wakati inapochomolewa, malakul mauti anachomoa roho ya mwanadamu, macho yanakuwaga yanafuata yaone ni kitu gani ambacho kinanitoka. Ndio mtu anakufaga hivyo. Na asili ya roho, anapokufa mtu, kitu cha kwanza kinachoanza kufa ni vidole kule chini, kwa sababu roho inachomolewa kule kwenye vidole shekhe, inachomolewa, miguu tayari anakuwa ishaingia katika hali ya umauti. Sa mwanadamu hapo anakuwa hatambui ni kitu gani, ndio kitu cha kwanza kinamtokea toka maisha yake hajawahi kukisikia. Hii hali nini ni? Kumbe nafsi iko inachomolewa, inakokotwa, gisi inaenda inapanda, ile partie inaenda inatoka eko, inaenda inakufa, mpaka gisi atakokota hapa kwenye utosi wake, anatizama kitu ambacho kimefanya nini, kimemtoka. Na hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi. Hakuna mwenye anayejua roho ni nini. Sasa mtu anapokufa macho anafataga roho, akikawia, adabu za Uislamu zinatuambia tufanye nini? Tumfunge macho, kwa sababu akikawia kuna hatari ikakataa macho yakakataa kufunga, yakabaki hivyo hivyo. Sasa Mtume ameingia kwa Abi Salama akamkuta macho yashakuwa juu. Mtume akaona huyu amekufa tayari, familia haijui. Cha kwanza Mtume alifanya nini? Alimfunga macho Abu Salama radhiyallahu anhu. Fadajja nasun min ahlihi, fadajja nasun min ahlihi. Pale pale waliposikia Mtume anasema hakika roho inapopanda macho yanakuwaga anafuata roho, ndo watu walikuwa walizunguruka watu wake Abu Salama wakajua mzee amekufa. Pale pale kilio kikaanza, oh, wanekulia, walikuwa wajui kumbe mzee amekufa. Watu wakaanza kulia, wakalia wakalia. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiongei vibaya, msiseme isipokuwa kheri. Juu walishtuka wakaanza kulia hovyo, hasa kina mama, vikombe vinakuwa vishikiki, watu huku wanahangaika, mtu anatupa mjitandio huku, si hatari, kanda mbili zitatoka, atatoka hapo, alivaa kanda mbili na sandala, anaenda juu Sheikh mpaka barabarani, alivaa kanda mbili na sandala, hana habari, amelia. Oh, Mtume akasema msiongei vibaya isipokuwa kheri, fa innal malaikata yu'minuna, hivi malaika wako hapa wanaitikia amin kwa yale ambayo mnayosema. Mkimwombea dua malaika wanaitika amin, na dua ya malaika ni makbul Sheikh. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, hakika malaika wanaitikia amin kwa yale ambayo mnayoyasema. Rawahu Muslim.
ضج الناس أهلية.
Naam. Akawakuta watu, wakaanza watu kulialia hovyo, wakaanza watu fadajja nasun min ahlihi, wakaanza watu kulia hovyo miongoni mwa familia ya nini, ya nani, ya Abu Salama. Alfadhu ghairu mashru'atin fi ta'ziyah, matamshi ambayo si ya kisheria wakati wa kifo. La hawla wala quwwata illa billah. Darsa leo nimekukuta samani, nilikuwa natoa darsa sitizami nini, sitizami saa.
Acha tumalizie tu hapa kwenye matamshi ambayo hayajuzu kutamka wakati wa kifo. Watu wengi wanakuwa wanatamka vibaya, Sheikh. Jambo la kwanza, albaqiyatu fi hayatik. Unasikia mtu anamwambia ubaki hai, ubaki hai. Hivi siku Waislamu na wenyewe wanakuwa wanavivamia hivi maneno ya nani, ya Wakristo. Ubaki hai. Haya matamshi hayakuthibiti. Sawa. Wayaqulu al-akhar, ona sio wengine, hayatuka albaqi, uhai wako ubaki milele. Uhai wako ubaki milele baba, ulikuwa mwanamume wewe, tutakukumbuka daima. Hivi vyote havikuthibiti. Sawa. Si ndio tunaambianaga hapa zile terme za Wakristo, na sisi Waislamu tunakuwa tunaziandika. Hata mtu akifa anachukua anatia R na nini, havikuthibiti hivyo. Sisi tunafuatafuata tu. Au mtu unasikia anasema ma naqasa min umrihi, haukupunguka katika umri wako, wazada fi umrika, Mwenyezi Mungu akuzidishie katika umri wako. Hayo yote matamshi hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hukmu ta'ziyati almuslim, hukmu ya kumpa rambirambi na pole Muislam. Ta'ziyatu almuslim min almustahabbat, min almustahabbati wa fiha fadlun azim. Kumpa rambirambi na faraja Muislam ni jambo la kupendeza na ndani yake kuna ujira uliokuwa mkubwa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema, ma min mu'minin yu'azzi akhahu bimusibatin, hakuna muaminifu anayempa ndugu yake pole katika msiba na rambirambi, illa kasahu Allahu subhanahu wa ta'ala min hulalil kiramihi yawmal qiyamah. Hii ndio hadithi watukufu Islam, ni ndefu tafsiri yake, acha tusimamie tu hapo, tutatafsiri insha Allah, tutaanzia kwa hiyo hadithi Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Kwa hiyo watukufu Islam, tujitahidi tushikamane na sunna na tutembelee sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio kufaulu duniani na akhira, na tuache bid'a. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.